Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena, watumishi wa Mungu kutoka East Africa, Tanzania. Nawasalimu, Bwana Yesu asifiwe tena. Naongea na Mr. Nick, musician, mwimba nyimbo za Injili kutoka Mombasa, Kenya. Ya leo nimekuja mbele zenyu kuwajulisha kwamba nimekaa sana kama sifanyi kazi, yani sirekodi muziki. Huu ni mwaka mpya na bado sijatoa kazi yoyote kwa huu mwaka. Naomba tu mnivumilie tu, mnivumilie tu, naomba tu mnisaidie kwa maombi na najipa nguvu ya nataka nijitie nguvu kidogo. Nipe tu miezi 3. Sasa hii ni mwezi wa tatu. Ikifika mwezi wa sita nitafanya kazi kubwa sana. Sasa naomba mnisaidie sana, mnivumilie sana na muendelee kunifuatilia pale YouTube. Wenye wajui jina ya YouTube naitwa Mr. Nick Musician. Yes, nyimbo ziko nyingi sana. Hata kuna kazi nimefanya na Mtanzania anaitwa Yohana Anton, na wimbo wenyewe nasema amenikumbuka Mungu. Wimbo nashukuru sana mashabiki zangu, wimbo mmepokea vizuri, mnafanya vizuri sana. Sasa hii tunaelekea 8,000 viewers. Nashukuru sana kwa wale wameview, kwa wale wameshare kwa page zao, kwa group zao. Yes, nashukuru sana. Hiyo upendo muendelee kunipenda hivyo hivyo. Mkinisupport nitakuwa mwimbaji mkubwa sana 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 sana. Najua niko na imani, ipo siku nitakuwa mwimbaji mkubwa sana East Africa yote. Yes. Sasa naomba mnisapoti sana, mnisapoti sana. Haijalishi wewe unapitia maisha gani, haijalishi unapitia changamoto gani. Nyimbo zangu, ukisikiza nyimbo zangu kuna vitu nimeongea. Kama hii amenikumbuka Mungu, inasema usijali, imeongelea wale hawajakumbukwa, imeongelea wale wamekumbukwa. Sasa hiyo wimbo tumeongelea vitu mbili, kwa wale wamekumbukwa na wale hawajakumbukwa. Sasa hiyo nyimbo naomba mshare kwa media zote, kwa group zote za mtandao, na Mungu atabariki sana. Najua mkinisupport nitafika mbali sana. Mimi nashukuru Mungu sana, mahali nimefika hapa ni Ebeneza tu peke yake. Nimetoka mbali sana na hii huduma ya muziki na hii huduma ya uimbaji. Kwa kweli uimbaji ni ngumu sana. Kama una roho hivi hivi hauwezi endelea kupiga muziki. Uimbaji ina changamoto sana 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 sana. Ukiwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, kitu ya kwanza kubali useme. Kitu cha pili, kubali, yani kubali tu matusi nini, utasikia mambo mengi sana kupitia kwenye hii huduma ya uimbaji. Kwa wale mnanisikiza waimbaji wenzangu, msikate tamaa. Kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, usife moyo. Najua changamoto ipo, kuingia studio kurekodi audio hiyo ni pesa, kurekodi video hiyo ni pesa, mavazi pesa, mazingira penye unaishi inafaa iwe na utulivu kama mwimbaji. Unajua sisi waimbaji tunakaa, inafaa tukae pahali kuna utulivu. Huwezi kuwa mwimbaji umekaa sehemu ina kelele sana. Nashukuru Mungu mahali nilipo sahi hapa ni kuna utulivu, hakuna mwenye ananisumbua, hakuna mwenye ananisumbua akili yangu. Mimi nafaa nikae chini.
Penye kuna utulivu. Yes. Sasa usife moyo. Mimi sina mengi ndugu zangu, kwa hayo machache nawatakia usiku mwema, mchana mwema. Yes. Bila kusahau, naomba subscribe channel yangu, subscribe YouTube yangu, subscribe, like, comment, share. Na niko na nyimbo nyingi kadhaa ziko YouTube wangu. Naomba subscribe, subscribe, subscribe. Mtabarikiwa sana. Mimi kwa kweli, nyinyi ndio ndugu zangu. Mungu amenipa familia mpya. Kando na familia yangu, wale walinizaa mimi, hadi familia yetu. Sasa nyinyi mashabiki zangu, ndugu zangu, wazazi wangu. Yes, nashukuru sana. Naomba mnisaidie kama mtoto wenu. Mimi nimejitolea kupitia huduma. Naomba mnisaidie kuisongeza huduma mbele. Asanteni sana. Sitaki niwachoshe sana. Ni namba za simu zangu ni 07 15 25 7984, 0715257984. Hii ndio namba yangu ya WhatsApp ya kila pahali. Ukinitafuta kupitia simu nitapokea. Mimi haijalishi ni saa ngapi nitashika simu yako, na iwe simu ya huduma, isikuwe simu ya mambo mengine. Naomba samahani, najua kuna watu wanasumbua sana. Sasa ukinipigia simu nipigie kuhusu huduma.